Mtoto Maria Kisanga mwenye umri wa miaka 9 anayesoma darasa la 4 katika shule ya msingi Miyemba, manispaa ya Tabora, ameiomba serikali na jamii kwa ujumla kumsaidia fedha kwa ajili ya matibabu ya mguu wake unaoendelea kuoza kutokana na mzazi wake mjane kutokuwa na uwezo wa kifedha kwa ajili ya kumtibisha. Maria ni miongoni mwa watoto wawili wenye uyatima wa baba walioachwa katika mazingira magumu mtaa wa Kazaroho kata ya Mbugani mjini Tabora, wakiishi na mama yao pekee Margaret. Na hapa mama huyo anaeleza jinsi anavyoishi na watoto wake.
Kwa atakayeguswa anisaidie, mamangu hana uwezo, babangu aishafariki. Naomba msaada wenu wa Tanzania, mnisaidie ili niweze kupona mguu, kwa nahitaji kuendelea na masomo. Hivi sasa sisomi kwa sababu ya huu mguu. Kwa atakayeguswa naomba mnisaidie.
Sasa kumbe likaja likashuka kama jipu. Hapo ameshaficha kuweza kuniambia. Watu majirani wakanichangia changia vihela, jirani zangu wako hapo wakanichangia vihela, nikaenda kumpimisha kwa Mtakatifu Filipo. Nikamkuta yule mzungu akasema haraka sana huyu mtoto huyu, yani ukichelewa huyu mtoto hali yake itakuwa ni mbaya zaidi. Yani kuanzia hapo sasa nikaambiwa kwamba nimpeleke shule, nimpeleke hospitali aende akapasuliwe huo mguu. Na mimi nimeshafiwa na mume, ni mjane. Ninaomba msaada wenu Watanzania wote, Waislamu kwa Wakristu, Tanzania haina dini. Naomba mnisaidie, naomba msaada wenu ili niokoe huyu kijana.
Hali ya kiafya ya Maria kwa sasa imezidi kuwa mbaya kila kukicha, akilazimika kutembea kwa fimbo wakati wa kwenda shuleni kutokana na mguu huo kuendelea kuoza na kuvimba huku kimpa maumivu makali. Na hapa nakutana na Tatu Muhamedi, Ashura Mnyonge na Bwana Hemedi Musa ambao ni majirani wa familia hii, na hapa wanafafanua.
Hana msaada wowote, hana mtu na ni mjane, amefiwa na mume wake. Toka amefiwa na mume wake ana maisha ya kuhangaika sana huyu mama. Lau kwa si majirani tunamsaidia kidogo, lakini hakikizi mahitaji ya huyu mama. Kwa hiyo nawaomba Waislamu kwa Wakristo wote tumsaidie huyu mama aweze kumtibisha mwanae na aweze kuishi kama mjane. Nyumba yake kwanza sasa hivi imepasuka, maisha anayoishi huyu mama ni maisha ya shida.
Sisi kama viongozi wa kijiji wa serikali za mtaa tumeguswa na matatizo ya huyu mama na tunajitahidi kumsaidia, lakini uwezo wa kumsaidia ile kimatibabu zaidi makubwa hatuna. Kwa hiyo tunaomba Watanzania mtusaidie kuweza kumsaidia huyu mama matibabu.
Kama mnavyoelewa ni kwamba matatizo hayachagui wala hayabagui. Kwa vile ni mwananchi mwenzetu na yeye ni mjane, amefiliwa na mumewe muda mrefu, familia nzima inamhitaji yeye, inamtazama yeye. Kwa hiyo kwa matatizo kama haya, masha Allahu karimu, kumpa msaada kwa kila mtu anachoweza ni jambo muhimu. Mwenyezi Mungu kama Mtume anavyosema, anamsaidia mja midhali ya mja yu katika kumsaidia ndugu yake. Kwa hivyo huyu mama ni ndugu yetu, ni mwananchi mwenzetu, ni mwanajamii mwenzetu. Sisi sasa katika msaada ambao tumejitolea kwa kiasi kikubwa hautoshi, tunaomba Watanzania popote pale walipo, basi wafanye msaada uliokuwa mzuri ili kijana wetu aweze kutibiwa.
Aidha, Yusuf Muhammadi na Kololo Nikodemu ni miongoni mwa watu waliompa msaada wa gharama za awali za kwenda kupokea maelekezo katika hospitali ya Nkinga, na hapa wanaeleza hali ya mtoto.
Madaktari wakachunguza na wakatoa gharama ya matibabu ya mguu wa mwanaye, ambao kwa haraka haraka walisema operation ni kama shilingi 365,000, lakini kuna gharama ya malazi kama 140,000 kwa maana ya siku shilingi 10,000 kwa siku mara siku 14. Kuna gharama ya chakula na yenyewe kwa haraka haraka kama shilingi 10,000 kwa siku, mara siku 14. Kwa hiyo ukijumlisha zote pamoja na gharama za dawa inakaribia shilingi milioni 1. Na kwa hali yake inaweza ikaharibu hata maendeleo yake ya elimu na maisha yake ya baadaye.
Kama tunavyoweza kushuhudia binti yetu jinsi alivyokuwa mguu ulivyoweza kuharibika. Tunawaomba wananchi wanaweza kuguswa kwa kila hali na mali, wachangie walichonacho waweze kumsaidia binti huyu.
Mtoto huyu amekuwa na hali hii ya maumivu kwa kipindi cha miezi 6 sasa akiwa yupo nyumbani bila mwelekeo wa matibabu kutokana na mama yake kukosa kiasi hicho cha fedha shilingi milioni 1, ambapo sasa ameamua kukileta kilio chake kwa Watanzania. Atakayeguswa na swala hili anaomba wasiliane na mama mzazi wa Maria kwa ajili ya msaada kwa namba ya simu ya mkononi 0762 17 44 71. Ndugu zangu wa Tanzania, tujitoeni kumsaidia mtoto huyu, maana maumivu anayoyapata ni makali kweli.